Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Kana kwa jina la Tawus ibn Kaisan. Tawus ibn Kaisan analo jina jingine, lakini hili ndio lilokuwa limepata umaarufu. Tutaona huko mbele. Na Taus ndio lile lile neno letu la Kiswahili tausi, ambaye ni aina ya ndege mwenye rangi nyingi. Ana tausi angekuwa mweusi peke yake angekuwa kunguru, na angekuwa mweupe tu angekuwa yange yange. Lakini sasa kachanganya rangi nyingi, amekuwa tausi. Uzuri wake ni kuchanganya rangi nyingi na kukunjuka kule kwa mabawa na nini. Sijui mpaka leo. Zamani tulikuwa tunakwenda karibu na maeneo ya Ikulu kule kuna tausi walikuwa wengi sana. Huko sehemu hizi KMKM ile. Ndio. Nayo ni sehemu ya Ikulu ile. Kwa hivyo tausi hata hapa Migombani alipokuwa akikaa rais wakati ule mzee Aboud Jumbe vile vile tausi. Walikuwepo pale tausi. Zamani tulikuwa tunapenda kushangaa shangaa tausi. Victoria Garden vile vile walikuwa wanakuwa wanapatikana tausi. Na tausi wanakuwa wakubwa kawaida, wanakuwa wanaanza kidogo kwa wanakwenda wanakuwa wakubwa sana. Akikunjuka anapendeza kwa kweli, katika ndege ambao unampenda sana kumuona namna yake. Na tulikuwa tunajenga itikadi sema manyoya yake yale ukiyatia kwenye msahafu na nini. Na mambo kama haya mengi. Kwenye kijuzuu na nini, kupata unyoya wa tausi. Albahari umefanya sana manyoya ya tausi. Ulijifunga nayo mpaka kichwani au? Tulikuwa tunaamini kitu kwenye manyoya ya tausi.
Kama chakula chake unakumbuka karatasi fulani hivi zilikuwa laini.
Ni ile ni kama sandarusi unamwekea hali chochote yule manyoya tu yale. Ndio kwa peponi kutakuwa na ndege wengi tu, wala hmi tairi mimma yashtahuna. Si yule peke yake, lakini na yule naye kataka. Na watu wa taarabu wamemuimba tausi. Seuze tausi wache walalame. Ungekuwa nyoka radhi uniume, seuze tausi wache walalame. Wamemsema. Na Waarabu ndio wamemuimba sana tausi kuliko hata sisi Waswahili. Nafikiri kwa Kiingereza yule anaitwa nini? Anaitwa peacock. Peacock, anaitwa peacock. Lakini ukilikata neno hili kidogo kwa Kihindi linaweza kuleta maana mbaya.
Ndio hao wamekosea
Utahadhari kidogo.
wale waliokuchora wamekusudia ile peacock. Sasa wamekata ile neno, ndio imekuja taswira yake hiyo.
Kwa Kihindi linaleta maana mbaya sana ukilikata. Tusiwaambie watoto wadogo hapa wanaweza wakacheka. Haya bwana, tendeni. Huyo ndio tausi. Lakini sisi kwa kawaida Waswahili, tausi ni jina la mwanamke, si jina la mwanamume. Kwa desturi zetu mwanamke anaitwa Tausi, na kuna hoteli huko inaitwa Tausi Malindi. Tausi kwetu sisi ni jina la mwanamke, lakini wao Tausi mwanamume anaitwa Tausi, na huyu ni mwanamume hapa na ameitwa nani? Kwa sababu tamaduni zinapishana kidogo. Kwa hiyo tusichukue yote katika swala la utamaduni. Sije ukachukua jina hili ukasema kwa kuwa zuri la matabina umpe mtoto wako wa kiume bwana Tausi. Unaweza kidogo ukapata tabu. Leo tulikuwa tunajadili kitu kimoja, mtu mmoja mke wake mjamzito, sasa amepata mtoto wa kwanza wa kike, ameanza na jina la Ilham. Alafu mtoto wa pili wa kiume amemwita Irfan. Sasa ana mtoto mwingine wa tatu anatarajia kuja. Anatarajia awe mwanamume kwa mujibu wa vipimo vya madaktari. Sasa anataka jina yule mke wake lije vile vile kwenye E E E E. Kama ilivyokuwa kule Ilham, Irfan, basi anataka na huku jue E, lakini sasa ni mwanamume huyo. Ndio sasa yeye halafu ana tatizo jingine huyo mwanamke. Hataki majina yaliyokuwa maarufu. Kama vile Ismaili, Imrani yashatumika, hayataki. Anataka, unajua wanawake siku hizi wana vigezo. Sio ile Ilham kule sijui Irfani. Sawa. Edward itakuwa ni E. Sasa tukaja na majina, lakini likapendekezwa jina la Itqan. Itqan maana yake kufanya vizuri. Inna Allah yuhibbu idha amila ahadukum an yutqinahu. Itqan. Na kuna kitabu kinaitwa Al-Itqan. Lakini tena aka comment akasema watu watamkata jina na kuita Iti, Iti, na akiitwa Iti watu watafikiri mwanamke. Haya, nimefeli. Alimradi siku hizi majina na mijadala.
Zamani unasukumiwa nalo tu usoni jina lolote lile, Mashavu, unaweza ukaitwa Kijakazi, Dude, We twende tu. Udude huitwa, lakini Dude unaitwa. Haya, Taus bin Kaisan. Taus bin Kaisan. Hikayatuhu, simulizi lake, maalwali, pamoja na gavana au mtawala anaitwa Muhammad bin Yusuf Athaqafi, ndugu yake Hajjaj bin Yusuf Athaqafi. Tumemsoma kidogo habari za Hajjaj bin Yusuf Athaqafi na utemi wake na unyambi wake. Sasa alikuwa na ndugu yake pia, anaye alipata nafasi ya utawala, bwana Muhammad bin Yusuf Athaqafi. Sasa huyu Taus bin Kaisani alikutana na huyu bwana anaitwa Muhammad bin Yusuf Athaqafi. Ma raaitu ahadan, sijamuona mtu yoyote qattu, hata siku moja, mithla Taus bin Kaisan, mfano wa Taus bin Kaisan. Maneno haya akasema Amru ibn Dinar, naye ni miongoni mwa matabiina. Tusema kwamba kuna Abdullah bin Dinar na kuna Amru bin Dinar, Huyu ni Amru bin Amri shilingi. Sasa huyu Amru bin Dinar kasema sijawahi kukutana na mtu hata siku moja anayefanana na Taus. Kwa hivyo Taus huyu tabia zake ni za kipekee, mpaka huyu anayetusimulia habari hizi anasema hajawahi kukutana na mtu wa aina yake. Ana mambo mengine yako tofauti na watu walioishi pamoja naye katika zama hizo zake yeye. Hasemi katika ulimwengu mzima, yeye anazungumzia katika maisha ambayo yeye amewahi kuishi, hajawahi kukutana na mtu kama yule. Sasa hebu twende tuthibitishe kauli yake kwamba kweli kwa wakati wake hakukuwa na mtu anayefanana naye kwa mambo aliyonayo. Asema bi 50 najman, kwa 50 nyota, min nujumi hidayah, katika nyota za uongofu, istadhaa, ameangaza, ametoa mwangaza kwa nyota 50 miongoni mwa nyota za uongofu. Haya ni maneno ya kufumba, na tumesema sisi masahaba ni nyota, na huyu ni katika matabina. Basi nasema kwa nyota 50 miongoni mwa nyota za uongofu amemurika huyu, ametoa mwangaza huyu Taus. Faghamarahu sana, basi ukamfunika mwangaza. Watadafaqa alayhi nuru, na ikamiminika kwake nuru. Fanurun fi qalbihi, basi kukawa na nuru ndani ya moyo wake. Wa nurun fi lisanihi, na nuru katika ulimi wake. Wa nurun yas'a baina yadayhi, na nuru inayotembea mbele yake. Nurun ala nur. Hayo ndio maneno ya utangulizi aloanza nayo mwandishi wa kitabu kuhusu huyu Taus bin Kaisan. Wa ala 50 alaman, na juu ya bendera 50 min alami, au vinara 50 miongoni mwa vinara madrasati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wa chuo cha Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Manake madrasa ya mtume ni masahaba. Takharaja, amehitimu masomo, kahitimu masomo kwa vinara 50 miongoni mwa vinara wa madrasa ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Taus ni katika matabina, si katika masahaba, lakini amesoma kwa masahaba 50. Fa idha huwa, basi mara yeye suratun li sahaba, amekuwa ni picha ya masahaba Rasulillahi wa mtume salawatullahi wasalamu alayhi, fi rusukhi iman, katika kujikita imani, kuzama imani kwenye moyo wake. Yeye amekuwa ni picha ya masahaba, kopi ya masahaba. Sababu kama kasoma kwa masahaba 50 na kachukua elimu kwao na tabia zao na nyenendo zao, amekuwa yeye mfano wao kwa watu 50. Amekuwa yeye ni kopi au sura au picha ya masahaba. Wa sidqi lahja, na ukweli wa matamshi. Ukweli wa matamshi, anatamka mambo ya ukweli, hajui kusema uongo. Wataali, na kujiepusha ala ardhi dunia, juu ya pato la dunia. Anakaa mbali sana na mapato ya dunia, hana matamaa makubwa ya dunia, karidhika na kidogo alicho nacho. Watafani, na kwenda mno, fi mardhati llahi, katika kutafuta ridhaa ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Tafani, kuyoyoma, kwenda sana katika kutafuta ridhaa ya nani? Ya Allah. Kila wakati yeye anaitafuta ridhaa ya Allah katika kila jambo, kila linalokuja mbele yake anatizama hili linamridhisha Allah, anafanya, halimridhishi analiacha. Anakwenda mno katika kuitafuta radhi ya Mwenyezi Mungu. Waljahri, na kusema wazi wazi, bikalimati alhaqi, kwa neno la haki. Jambo la haki yeye halionei haya, Analisema waziwazi. Mahma kana, vyovyote itakavyokuwa, thamanu kalimati alhaqi ghaliyan, thamani ya kusema ukweli itakuwa ni ghali kiasi gani, kwa namna yote ile hajali kwamba labda akisema kweli atamuudhi mtu, kuna watu watamchukia, kuna nafasi atazikosa, kuna marupurupu yatampita. Yeye hayo hayajali. Yeye anajali kwamba analoliamini kuwa ni haki ndilo analolisema, hapindishi. Unamsoma tu kwamba katika hili msimamo wake utakuwa uko hivi, basi moja kwa moja. Falaqad, kwani hakika, allamathu almadrasatu almuhammadiyya, kimemfundisha kile chuo cha mtume wetu Muhammad sallam, anna dina nasiha, kwamba dini ni kupeana nasaha. An-nasihatu lillahi, nasaha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wa kitabihi, na kitabu chake, wa rasulihi, na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wa immatil muslimina, na viongozi wa Islam, wa amatihim, na watu wao wa kawaida wote lazima wapeane nasaha. Nasaha hazina mmoja, mkubwa apewe nasaha na mdogo apewe nasaha, kiongozi apewe nasaha na raia apewe nasaha, tajiri apewe nasaha, maskini apewe nasaha, mwanamume apewe nasaha, mwanamke, msomi apewe nasaha na mjinga apewe nasaha. Katika Uislamu nasaha hazichagui kwamba labda huyu apewe huyu asipewe. Ikiwa tu hapana mahitaji ya kumpa nasaha mtu katika jambo hilo, yuko mwingine utampa nasaha kwa sababu yeye ndio mwenye tatizo. Lakini kwa maana nasaha za jumla, kila mmoja anahitaji kupewa nini? Kupewa nasaha. Wahadatu tajribatu, na umemuongoza uzoefu. Hatujafungua ukurasa, tuko chini hapo bado. Kuna mtu namuona kishafungua ukurasa au vitabu vinatofautiana. Mstari wa mwisho chini hapo kwenye ukurasa huu tunakwenda nao wa 283. Wahadatu tajribatu, na umemuongoza uzoefu. Umemuongoza uzoefu. Uzoefu nao ni mambo ya kupita katika maisha. Umri unasaidia katika kupita kwenye maisha. Wahadatu tajribatu, na umemuongoza uzoefu, ila anna, huya kwamba as-salaha kullahu, wema wote, yabda, unaanza inda wali al-amri, kwa yule mtu mwenye dhamana, kwa kiongozi ndio wema unapoanzia. Ikiwa kiongozi si mwema, basi sasa tena kupata watu wema katika ile nchi panakuwa na kazi. Lakini ikiwa kiongozi wa eneo au nchi ni mwema, kutengeneza watu wema katika nchi inakuwa rahisi, kwa sababu anakuwa kama shina. Shina la mti likiwa imara, matawi ni rahisi kuwa imara, lakini shina likiwa bovu, basi ni vigumu sana kupata matawi yaliyo nini, yaliyo imara. Kwa hivyo wema wa kweli unaanza kwa yule mwenye dhamana ya eneo linalohusika, eh? Wayantahi indahu, na vile vile humalizikia kwake. Linaanza hapo hapo alafu linamalizikia hapo hapo hapo. Kwa sababu gani? Kwa sababu tena yanarudi kwake yule yule. Kama baba yeye aanze kusimamia nyumba yake vizuri, alafu watoto nao wakigombana wakiharibikiwa wanarudi tena kwake, na hata ikifanikiwa nyumba sifa zinarudi kwake. Na kiongozi akifanya yeye vizuri na raia wakafanya vizuri, na hata sifa zinarudi kwamba kiongozi yule ni mzuri. Kwa hivyo unaanzia kwake na kurudi kwake. Ndio maana mshairi mmoja wa Kiarabu alisema, idha kana rabbu dari biduffin yadribu fashimatul iyali raqsu, ikiwa baba mwenye nyumba akakamata tutu anaidunda, basi tegemea watoto kukata viuno. Yaani baba mwenye nyumba akachukua ngoma ile tutu, unajua ngoma ya msondo inayotiwa mapajani ile, ikatokeza mpaka nyuma huko, alafu kainama anapiga tu kakidindindindi, unafikiri atakayekata viuno ni nani ikiwa nyumbani kwake ndo anapiga ngoma hiyo? Watoto, watu wa nyumba. Idha kana rabbu dari bidufin yadribu fashimatul iyali raqs. Itakuwa sasa ikiwa baba mwenye nyumba akashika tutu anaidunda, basi tegemea watoto kukata viuno, hakuna namna nyingine. Yaani kisha kwa yule mkubwa mwenye dhamana, yeye ndo mkorofi, yeye ndo mharibifu, tena wengine unatarajia nini kutoka kwao? Majaliwa tu ya Mwenyezi Mungu atokee mtu kuokoka, lakini wao na wao watakwenda vile vile, kwa sababu mwana wa kuku hafunzwi kuchakura. Anamuona mama yake anapiga piga miguu, anapata vichembe chembe, naye atapiga hivyo miguu, atapata vichembe chembe. Kwa hivyo na watoto wakiona wazee wao wanakwenda namna hiyo, na wao watakwenda hivyo. Na raia wakiona kiongozi anakwenda namna hiyo, na wao watakwenda hivyo. Tumeelewana? Kwa hivyo unakuja kukuta kulikuwa na rais mmoja katika nchi fulani, yeye kutukana haoni tabu kwenye mikutano yake hadhara. Basi na wabunge na waziri wote wakaanza kuwa na matusi, na bunge lote likawa na matusi. Sio kwa sababu ikiwa rais anahutubia anatukana, sasa waziri atafanyaje? Na wabunge ndio hivyo hivyo mnaendelea. Sasa adabu zinaanza juu, alafu wa chini wanazifuata.
Wanaziiga. Zikiharibika juu basi na chini huku kumeharibika. Ndio maana akasema, sikiliza maneno mbele, fa idha salaha ar-ra'i salahat ar-ra'iya, atakapotengenea mchunga vitakuwa vimetengenea vinavyochungwa. Akitengenea mchunga na vichungwa vitafanyaje? Vitatengenea. Vichungwa sikusudii machungwa madogo madogo, nakusudia vile vinavyochungwa. Lakini anakusudia kwamba kiongozi akitengenea basi na raia watafanyaje? Watatengenea. Wa idha fasada, na akiharibika huyo mchungaji, fasadat, wataharibika wanaochungwa. Akiharibika yeye basi na raia nao watafanyaje? Wataharibika. Dhalikum, huyo nyinyi tunayemzungumza sasa, huwa ni huyu bwana Dhakwan ibn Kaisan. Jina lake ni Dhakwan na sio Tawus. Jina lake nani? Dhakwan ibn Kaisan. Na ili Dhakwani sasa hivi ni kabila, hili liko kabila la Madhakwani, Pemba wapo, Tanga wapo, na Omani ndio kabisa, na baadhi ya sehemu nafikiri za Yemen wanapatikana Dhakwan. Huyo ni Dhakwan bin Kaisan almulaqabu, anayeitwa bi Taus, kwa jina la Taus. Hilo Taus kaitwa tu, lakini jina lake ni Dhakwan. Taus ni umaarufu wake, lakini wakati mwingine jina la umaarufu linafunika jina la kuzaliwa. Kuna watu ukenda ukawaulizia huwapati majina yao. Unamuuliza nani? Ah, yule Juma Hamisi. Juma Hamisi gani? Ah, unamuelezea, wewe unasema yule Bonge, hapa anajulikana kwa jina la Bonge. Mpaka useme Bonge ndio watu wanafanyaje? Wanajua. Au huyu nani? Yule Toli, ataitwa Toli. Au yule Fupi, eh? Kila mtu anakuwa na jina, ana jina lake, wakati mwingine linafunika lile jina la asili. Kwa hivyo huyu jina lake la asili ni Dhakwan bin Kaisan, lakini amejulikana kwa jina la Taus bin Kaisan. Wa huwa laqabun, nao ni wito, khuli alayhi, ameitwa wito huo lanau kana Taus alfuqaha, kwa sababu alikuwa ndo tausi wa wanafiki wote wanaofahamu sheria za Kiislamu, yani ndio ameiremba ile sheria ya Kiislamu kwa taaluma yake. Kwa hivyo akajulikana hivyo. Asiye Zanzibar tuna mifano mingi, hata bara wana mifano mingi ya mashehe, wana michezo, wana siasa, lakini hata mashehe na wana michezo kuchukua majina ya sokwa yao, mpaka ukiulizwa jina lake nani unakuwa hulijui tena, unalijua lile jina la umaarufu. Wengi tu, sina haja kutaja, na wengine washatangulia mbele ya haki, hatuna haja ya kuwatolea mifano. Kwa hivyo na hii ndivyo ilivyokwenda. Walmuqaddamu alaihim fi asrihi, na ndo aliopewa kipaumbele, aliotangulizwa juu yao katika zama zake, akawa yeye ni bora kuliko wote katika zama zake, fi asrihi, sio katika zama zote, katika zama zake. Muqaddam, eh? Wenyewe watu wa Yemen wanasema mgaddam, ndio akawa mgaddam, eh? Muqaddam, mgaddam kwao ni mtu mwenye kuheshimiwa, mwenye kutangulizwa, kusogezwa mbele. Na sio Waswahili tumelichukua hilo, lakini tunalitamka kivyetu. Mtu anaitwa mkadamu, mkadamu, lakini ndio mgaddam, eh? Au muqaddam, nasema mkadamu. Wako watu wanaitwa mkadamu, majina sasa haya. Kwa hivyo akawa ndio mpewa kipaumbele au mtangulizwa dhidi ya wanazuoni wote fi asri, katika zama zake, ndio mkubwa wao. Kana Tawus ibn Kaisan min ahli al-Yaman. Tawus bin Kaisan au jina lake halisi Dhakwan bin Kaisan alikuwa ni miongoni mwa watu wa nini? Wa Yaman, Yemen. Na mara nyingi wanakuwa Yemen ya kaskazini hao wanaotajwa, lakini wakati ule ilikuwa ni moja tu yote, kwa hivyo anaitwa mtu wa Yemen tu, eh? Ikiwa ya Sanaa, ikiwa ya Hadramut, lakini yote ni Yemen, eh? Wa kanat alwilayatu fil Yaman, na ilikuwa utawala katika Yemen kwa wakati huo, idhaka, kwa wakati huo ni wa bwana Ali Muhammad bin Yusuf al-Thaqafi, ndo alikuwa gavana anatawala sehemu ya Yemen, ambaye ni akhi al-Hajjaj bin Yusuf, ambaye ni ndugu na yule Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi, mtemi mwenye vurugu. Huyu kidogo alikuwa kapoa, huyu ndugu yake alikuwa kapoa kidogo akilinganishwa na yule kaka yake, lakini naye si Khalili, tutayaona mambo tukaenda huko mbele. Wakati huo alikuwa yeye ndio mtawala pale. Faqad arsalahu al-Hajjaj, kwani alimtuma al-Hajjaj walian kuwa mtawala alaiha juu ya eneo hilo la Yemen, baada an azuma amruhu, baada ya kuwa jambo lake ni kubwa sana. Yule Hajjaj bin Yusuf alipoona kapata mamlaka kubwa, sehemu kubwa katawala, akaona ampe kipande, amkatie shavu nani? Ndugu yake. Akamkatia shavu ndugu yake, akampa kipande. Waqawiyat shaukatuhu, na ukali wake ukawa una nguvu. Shaukat inakuwa ni ukali, hata katika lugha ya Kihindi shaukat au shaukat inakuja kwa maana ukali, na watu wanaitwa shaukat kwa Kihindi na t mwisho, sio shoka, shaukat, asili yake ni mwiba kwa Kiarabu shauka.
Lakini unakusudiwa ukali, shoka. Na nafikiri hata hizi shokshoki tumeziita shokshoki kwa sababu mwanzoni walipokuja Waarabu walipoziona wakafikiri ile ni miba, wakaogopa kuigusa. Na huenda ikawa doriani waliliona kwanza, walipoligusa likawachoma. Sasa walipoiona shokshoki wakaona shok shok shok, ikapata jina la shokshoki. Lakini shokshoki miba yake ni kama nywele tu, haina miba ile. Si miba ile, ni vidubana tu vile. Havina lolote, unavichezea unavyotaka. Tatizo lake ni vichungu kupitia mdomoni basi. Haya, kwa hivyo shauka tu. Washtaddat haibatu, na ikazidi heshima yake, yani au kitisho. Maana kuna heshima ya woga, hii ni heshima ya woga, haiba. Kuna haiba ya woga vile vile. Kitisho chake kikazidi, watu wakawa wanamuogopa sana. Ithra qadaihi ala harakati, baada ya kumaliza kwake harakati za Abdullah bin Zubair. Tumekumbuka kule kwenye Hajjaj bin Yusuf Saqafi alimmaliza nani? Abdullah bin Zubair. Alipomaliza tu harakati za Abdullah bin Zubair aliyekuwa Maka na maeneo mengine, basi watu wakaanza kumuogopa Hajjaj bin Yusuf Thaqafi. Kila mahala wakisikia jina lake tayari wanatetemeka. Na eneo likawa kubwa la utawala, akamkatia pande ndugu yake akampata wale, likawa ni eneo la Yemen. Lakini Yemen nayo ina historia ya watu masugu kweli kweli. Kwa hivyo naye kapelekwa huyu, lakini si watu rahisi sana kuwatawala. Na hasa Yemen ya kaskazini mpaka leo inaongoza kwa kuwa na watu masugu sana eh? Wakana Muhammad bin Yusuf, na alikuwa Muhammad bin Yusuf ambaye ndugu yake Hajjaj bin Yusuf, yajma'u fi dhatihi, anakusanya katika nafsi yake kathira min sayiati akhihi, mengi ya mabaya ya kaka yake Al-Hajjaj. Maana naye mwenyewe alikuwa si kalili, ingawa huyu alikuwa nafuu kidogo kuliko ya Hajjaj bin Yusuf, lakini naye bado mengi ya kaka yake alikuwa vile vile naye anayo ya ukorofi ukorofi, anayakusanya katika nafsi yake. Walakinahu ma kana yatahalla bi shay'in min hasanati, na ubaya zaidi alikuwa hasifiki, lakini alikuwa hasifiki kwa chochote katika mema ya yule kakake. Maana kakake alikuwa mkorofi, lakini vile alikuwa na wema. Akikupenda au akiwa hagombani na wewe, anakufanyia mambo mazuri sana mpaka utasahau kabisa kama huyu ni nyoka mwenye sumu. Utafikiri uko na nyungu nyungu, unachezea nyungu nyungu. Lakini akikasirika, ole wako. Huyu hakuwa hivyo, alikuwa hana mabaya sana, lakini na mema pia hana. Kwa hivyo kila mtu na karakta yake, tabia yake. Wa fi ghadati yaumin baridin, na katika asubuhi ya siku moja yenye baridi. Min ayami shita, katika siku za kipupwe. Rihlata shitai wasaif, yani msimu wa baridi. Na baridi ya kule sio kama huku, hasa baridi ya maeneo haya walioyataja ni baridi kavu. Wale watu wanaokaa Singida, waliotoka Singida wanaifahamu. Singida kuna baridi moja inakuja na upepo hivi kavu, haina unyevu, haina maji. Ikikupiga kwenye mbavu hiyo si mchezo, na midomo inapasuka pasuka. Sasa ndio baridi za kule, sio baridi ya Syria, ni baridi kama ya Ulaya kidogo, ina unyevu unyevu unyevu, maji maji hivi, barafu barafu, eh? Lakini hizi kavu kabisa. Basi anasema katika siku moja miongoni mwa siku za kipupwe chenye baridi, dakhala alayhi Taus ibn Kaisan, aliingia kwake Taus bin Kaisani, wa maahu, akiwa pamoja naye Wahb ibn Munabbih, mtu mmoja anaitwa Wahb ibn Munabbih ambaye habari zake atazisema, kasema huku Wahb ibn Munabbih chini anasema tabi'iyun yamaniyun farisiyun al-asli arifun bi akhbari ahli al-kitab. Huyu anasoma sana kwenye mambo ya ukisoma usulu tafsiri, ni mtu mwenye asili ya Iran, lakini ameishi Yemen hasa ya kaskazini. Nimekwambia ni Yemen kaskazini mchanganyiko wa watu kutoka Iran, Persians wako chungu zima pale mpaka leo, wengine wenye asili, na ndio wengine wanakuwa mashia wako kule mashia, na wanajua Kiarabu, wameishi katika mazingira ya Kiarabu miaka na miaka eh. Sasa huyu, lakini huyu alikuwa katika watu ambao wamesoma vitabu vilivyotangulia, ndio Wahbu bin Munabbih katika matabina eh. Kuna maneno mengi juu ya maisha yake. Kwa hivyo akiwa amefuatana naye huyo, falamma akhadha majlisaihima indahu, basi walipochukua makao yao kwake, yani walipokaa pale mahala wanapotakiwa kukaa. Tafiqa, alianza Taus yaidhu, anampa mawaidha, wa yuraghibuhu, na anamhamasisha katika mambo ya kheri, wa yurahibuhu, na anamtisha katika mambo ya shari. Targhib wa tarhib ndio kazi kubwa ya mawaidha. Mawaidha kazi yake kuhamasisha katika mambo ya kheri, ndio inaitwa targhib, yuraghibuhu, na kutisha katika mambo ya shari inaitwa tarhib. Hizi ndio kazi mbili kubwa za mawaidha, targhib na tarhib. Ni sasa tu sisi watoaji mawaidha tunatofautiana kwa mujibu wa uwezo na wakati mwingine kwa mujibu wa vipaji.
Kuna mwingine anakuwa bingwa sana wa targhib, si bingwa wa tarhib. Yani anaweza kuhamasisha sana lakini hawezi kutisha. Na kuna mwingine bingwa wa tarhib, anaweza kutisha sana lakini hawezi kuhamasisha. Yani kumhamasisha mtu, kumfanya mtu apende jambo kulifanya, na kumtisha kumfanya achukie jambo kulifanya. Sasa tunatofautiana. Ndio maana kuta mashehe wengine wanakuwa wakali moto hawashikiki, na wengine wapole baridi, unaweza toka mvua kilemba. Tuko namna hii. Na wengine anajaribu kuchanganya, wakati mwingine anakuwa mkali, wakati mwingine anakuwa mpole. Muhimu uchanganye yote vizuri kama ilivyokuja Qur'ani. Kuna wakati nafanya targhib na kuna wakati nafanya tarhib. Lakini sisi ni binadamu, tunatofautiana kwa mujibu wa uzoefu, maisha tulivyokulia. Wengine hawawezi tarhib, wengine hawawezi targhib, kila mmoja na namna yake. Kwa hivyo umchukulie shekhi kama anavyokuja. Kuna mwingine hataki azungumza mambo ya peponi, anazungumza kwa hasira, utafikiri anatisha. Huko peponi si mchezo, kuna mahur ain, sio vinuka mkojo wenu hawa, makelele. Anaizungumzia pepo lakini anazungumza kwa hasira, kwa sababu yeye ni mtu wa tarhibu tu muda wote, kutisha tu, kutisha tu. Kwa hivyo hata akizungumza pepo yeye anatisha bado. Umenifahamu? Ni sawa na mtu anakukaribisha keki, kula keki hiyo, unafanya mchezo na makeki haya, sio vikeki vyetu vya mtaani, kula hiyo. Sasa unamwangalia, huyu ananikaribisha, ananifukuza kwa ile lugha anayoitumia. Na wengine pahala pa kutisha anachekesha. Huko kaburini kuna nyoka anaitwa Shujaa al-Aqra, yako si mchezo. Ala, wewe unamzungumza Shujaa al-Aqra kwa vichekesho na mambo kama, lakini ndo maumbile ya watu na tabia zao. Sasa targhib na tarhib ndo kazi kubwa ya dawa. Ukiweza kuibalance utakuwa umefanikisha vizuri zaidi. Huwezi unapiga mguu wa kushoto tu winga, ukipiga mguu wa kushoto piga gula kwa moja. Au kama unapiga la kulia piga la kulia, ndio hilo. Ukiweza kutumia miguu yote miwili ni bora zaidi. Basi yuraghibuhum wa yurahibuhum, Anawahamasisha na kuwatisha kwa mujibu anapohitajika. Wanasu julusun baina yadayhi, na watu wamekaa mbele yake. Faqala alwali li ahadi hujabi, basi yule gavana au mkuu wa lile eneo, mtawala, akamwambia mmoja katika walinzi wake. Hujabi hii ni walinzi wake. Akamwambia, ya ghulam, uwe kijana, ahdhir tailasan, lete joho. Tailasani ni joho na aghlabu linakuwa jeusi, na wenyewe hasa majoho ni watu wa Iran. Hata huko Arabuni yametoka zaidi Iran, alafu baadaye ndio yametengenezwa sehemu nyingine, lakini wenyewe hasa ku design watu, na mpaka leo ukaenda Iran mashekhe wanavaa majoho ya nguvu ya kweli kweli ya kila namna. Ndo ahdhir tailasan, lete joho. Namba moja nikasema tailasan kisaun akhdar, unasema vazi la kijani launi kwa rangi, ala ghali thaman, la thamani ya juu, talbasuhu alkhassa, wanalivaa watu maalum, lakini si lazima liwe la kijani, inaweza kuwa jeusi, inaweza kuwa la kijani, inaweza kuwa chocolate, inaweza kuwa jeupe vile vile, lakini mara nyingi rangi zake ni za kiza, nyeusi na kijani. Na kwa watu wengine kila joho lina heshima yake. Joho jeusi lina watu wake na joho la kijani lina watu. Sisi tunajivalia tu, hasa siku ya harusi. Unaweza kumuona mtu kapiga joho ukaanza kumsalimia yeye, kumbe wala hahusiki chochote, kapata ubwabwa tu pale na joho lake lote. Si hatuyavai kwa utaratibu, sisi tunayavaa ukipenda tu, lakini anavaliwa kwa utaratibu. Ahdhir tailasan, lete joho, wa alqihi ala katifai Abi Abdurrahman, na liweke kwenye mabega mawili ya huyu baba Abdurrahman ambaye anakusudia ni wewe Dhakwan Taus, weka kwenye mabega yake, na lile linavaliwa kutokea mabegani. Fa amada alhajibu ila tailasan, akaenda yule bwana yule mlinzi kwenye lile joho thamini, la thamani kabisa. Ina maana kuna majoho mengi yametundikwa pale. Wa alqahu, akaliweka ala katifai, kwenye mabega mawili Taus ya Taus, akamvalisha. Fadhalla Tausu mutadafiqan fi mau'izati, lakini Tausi akaendelea kumiminika katika mawaidha yake, yani anaendelea kusema tu, kutoa mawaidha, hajajali sana kule kuvalishwa nini yo. Wajaala yuharriku, lakini akaanza kutikisa katifaihi, mabega yake, fi tudadin, kwa upole kabisa. Kasema fi tuadati, tuadatin, kasema tuadatin aliposema yeye, lakini mimi naikumbuka tuadati. Hebu tazame chini kukwambia nini tuadatin huduin, sawa, pole pole.
Tuadatin, kwa upole, yani hivi liko huku, lakini sasa analishusha kidogo, analishusha kidogo kidogo kwa mabega. Hakulichukua hivi akalitoa kama analitupa, lakini analishusha kidogo kidogo, huku anaendelea kutoa nini? Mawaidha, kama vile hataki kuvalishwa lile joho, ndo pole pole. Itafsiri tuadatin, pole pole, eh? Akaanza kulichezesha kwenye mabega yake pole pole, hatta alqa tailasan, mpaka akalitua lile joho an atiqihi, kwenye bega lake, hadi akaliangusha chini. Wahabba waqifan, akakurupuka akasimama, alikuwa akakaa kitako, akasimama, wansarafa, na kuondoka akaenda zake, hataki kuvishwa joho na huyu jamaa. Kwa nini hataki kuvishwa joho? Faghadhiba, akakasirika Muhammad bin Yusuf, ghadhaban, hasira, dhahara fi ihmirari ainaihi, iliyodhihiri katika wekundu wa macho yake. Alikasirika mpaka macho yakawiva rangi yakawa mekundu. Wahtiqani wajhihi, na kujikunja kwa uso wake. Ghaira annahu lam yaqul shay'an, isipokuwa yeye hakusema kitu. Alikasirika sana, uso ukajikunja, umesawijika na macho yamepiga rangi nyekundu kwa hasira, lakini akanyamaza. Kwa nini namvisha joho alafu yeye anafanyaje? Analivua. Falamma sara Taus, alipoondoka Taus wa sahibuhu, na mwenzake yule Wahab ibn Munabbih, kharij almajlis, nje ya kile kikao. Qala Wahab, Wahab akamwambia li Taus, kumwambia Taus, wallahi laqad kunna fi khina, hakika sisi tulikuwa tumetosheka, an itharati ghadhabi, kuiamsha hasira yake, alaina, dhidi yetu. Yani hakukuwa na sababu ya kumkasirisha. Kwani ungebaki nalo lile joho kungekuwa nani? Umevalishwa joho, tulia. Unaliangusha pale pale, unamuudhi mtu na yule ni mtawala. Hatukuwa na sababu ya kuamsha hasira zake. Tumefahamiana? Ndio alichokuwa anamlaumu tuseme. Famadha kana yudhiruka, kwa nini ilikuwa inakudhuru wewe? Lau akhadta taila sana, kama ungelichukua lile joho, eh? Minhu, kutoka kwake. Thumma bi'tahu, kisha ukaliuza. Watasaddaqta, kisha ukatoa sadaka, bithamani, kwa thamani yake, ala alfuqara wal masakina, kwa mafakiri na maskini. Kuna ubaya gani? Wewe joho hulitaki, ondoka nalo kaliuze, alafu toa sadaka. Tatizo liko wapi? Na kitu cha thamani. Anamshauri. Sikiliza majibu. Faqala Taus, Taus akasema huwa ma yaqulu ma taqulu, hicho ndio unachokisema wewe. Laula annani, lakini isingekuwa mimi, khashitu, naogopea, an yaqula alulamau min ba'di, kuja kusema wanazuoni watakao kuja baada yangu mimi, baada mimi kufa, watakuja kusema nini kwa kuvikwa joho lile na mtu yule ambaye naye ana mambo mengine mema na mengine si mema. Watasema na akhudhu kama akhadha Taus, na sisi tutachukua tunapopewa na watawala kama alivyochukua Taus. Itakuwa mimi ndo mfano. Kila mtawala akimpa shekhe kitu, shekhe atapokea, sema Taus mwanachuoni mkubwa kavishwa joho kalikubali. Kwa mimi nikipewa nyumba nitachukua, nikipewa gari nitachukua, nikipewa bahasha nitachukua. Umefahamu? Yeye anakataa kuwa asiwe president, asiwe kaweka utangulizi.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.